Amina.
Haleluya. Safari bado inaendelea. Wadada ambao mmelala, mwamke mle, safari bado ni ngumu, inaendelea.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sijui ni mambo gani yanakutosha katika safari. Naenda kumaliza. Kuongea mengi, sijui watu watasikia. Haleluya.
Amen.
Nataka tu, ni wangapi ambao wamechoka katika safari? Ni mambo gani ambayo yanakuchosha katika safari? Penginepo yanaweza kuwa ni mapito tunayoyapitia, kujaribu imani yako. Watu wengi wamekatishwa tamaa na magonjwa. Haleluya.
Amen.
Mama yangu aliugua bado nilipokuwa bado tumboni mwake. Mama aliponizaa alikuwa hajui kwamba atamaliza siku 2 baada ya kuzaliwa kwangu, lakini ni mtu ambaye alinyenyekea akaendelea kuomba Mungu. Nilipoanza kuwa na akili, nilikuwa nikimfariji kwamba mama, Mungu aliyekulinda bado atakulinda. Wiki juzi tulienda kanisani moja kuhubiri pamoja na yeye, akishuhudia makuu ya Mungu. Safari hii ina mambo mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Safari hii kuna vichoshi, vitu vinavyotuchocha ni vingi, lakini huyu mwandishi anasema angalia jinsi unavyoenda, usiende kama wapumbavu. Wapumbavu katika safari hii wanaanguka hovyo, hawana resistance. Ikiwa hauna akili za Roho Mtakatifu, ikiwa hauna nguvu za Roho Mtakatifu, safari hii hauwezi iweza, maana ni safari ngumu. Haleluya.
Amen.
Ni safari ngumu. Wakina Anania walikuwa wanauzisha mashamba ili waweze kutoa watu kutolea Mungu, kazi ya Mungu iendelee, lakini safari iliwaangusha. Anania anaangalia, jamani, hii mambo yote niyatolee Mungu. Anasema hapana, tutoe kidogo. Anafika mbele ya Petro, anamwambia kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Haleluya. Safari inaendelea. Nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu wa Kenya kwamba safari bado tunasonga mbele mpaka Yesu arudi, bado tunaendelea, bado ni wakati wetu tuhubiri Injili, tutangaze Injili, tuwalete watu kwa Kristo. Bado safari inaendelea, bado hatujafika, msichoke. Nilishangaa watu wengine hata wanakwazwa na wale ambao wanashiriki nao, wale ambao lakini kuna hata watu wanaokwazika mbio sana, kakitu kidogo tu kwa nini amejikwaa kwa mguu wangu? Watu jamani, jueni kama tunaenda, tuko safarini. Sasa mtu niko natembea kama naanguka kidogo kwa huyu, iwe sababu tuko tunatembea. Lakini watu tumekuwa Wakristo wenye sababu, masababu, sababu nyingi. Kwa nini amenikanyaga? Jamani, kukanyaga nayo hiyo shida, eti ameniongea. Kwani safari ni lazima waongee? Watu ambao hawajui mahali walipo ndio wanakasirishwa bure, lakini tuwakumbushe kwamba tuko safarini, tunaenda huko, na tunapopita tunapita kwenye miiba, tunapita kwenye majiwe, tunapita kwenye mahali pagumu sana. Siku moja nilikuwa nafundisha, Yesu anaongea ile Mathayo sura ya 6, wanasema njia nyembamba na njia pana. Sinajua habari hiyo.
Yeah.
Yesu alionyesha njia nyembamba namna inavyokuwa. Acha nimalizie kwa hii. Safari ya kwenda mbinguni inapitia mahali ambapo ni pafinyu sana, ambapo hauwezi ukapita kama unavyotaka. Safari ya kwenda mbinguni inatupitisha mahali ambapo hatufurahii. Wakati mwingine tunakula hata chakula ambacho hatupendi, tunalala mahali ambapo hatupendi, tunaishi maisha ambayo hatupendi. Hiyo ni katika safari ya kwenda mbinguni, maana hatujiamli kama tunavyopenda sisi. Ndio maana Paulo anasema sio mimi niishie, bali Kristo ndani yangu. Wadada warembo, ukienda hapo kwenye street ndio utakuta wamejazana hapo. Safari imewaangusha, wameshindwa kulala njaa, wameshindwa kujipaka mafuta ya 1,200 ya 200.
Wanaenda kutafuta soko. Ah, lakini Nairobi nimekuta ni zaidi ya kwetu kabisa. Haleluya. Kama kuna watu wanaomba Mungu waombee kabisa Nairobi. Unajua Kenya ni katika nchi ambazo Mungu ana kusudi kubwa na nchi hii. Tumeanza kupokea mimi nilipokuwa Tanzania tulipokea wahubiri wakubwa sana kutoka Kenya. Lakini ukiangalia nilipofika hapa Nairobi nimeogopa sana. Street zote zimejazana wasichana. Haleluya. Mahali pale pale wahubiri wanakotoka ndipo hapo hapo. Jamani, tuombee Kenya, watu waokoke. Safari imewaangusha wadada, vijana wengi, safari imewaangusha. Unapita pale ni mvuto. Ndugu zangu, jana tulikuwa tunapita, wadada kama wanne wanamwangukia, wanamvuta. Sema kwa jina la Yesu. Safari hii imeangusha wengi, imetosha watu wengi. Haleluya. Kusema ukweli, tuko tunaona mambo tulikuwa bado kuona. Haleluya.
Amen.
Safari ni ngumu jamani, tudumu kwa kuomba, maana safari ya kwenda mbinguni ni ngumu. Safari hii ni ngumu sana. Maandiko yanasema kwa mara ya pili Eliya alipolala, malaika akamrudilia akamwambia Eliya, amka ule, safari bado, amka ule. Ambao bado mmesimama, amkeni mle twende, safari bado inaendelea. Haleluya! Safari hii ni nzito, safari bado inaendelea. Amen. Hatujafika bado. Wahubiri tulionao kanisani bado hamjamaliza kuhubiri.